Na kusalimu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu sana katika kipindi chetu cha kuchanganua neno la Mungu. Naamini tangu tulipoanza umebarikiwa na karibu uzidi kubarikiwa. Na kuomba pia umkaribishe jirani, rafiki, ili naye apate baraka za mbingu. Usiwe mchoyo, kwa sababu neno hili tumelipata bure, tunalitoa bure, na wewe ni kipi kitakacho kuzuia usije ukakipeana bure? Haya basi, tunaingia katika hali ya kumfanyia Mungu marafiki, na katika njia hiyo leo tunazama pia katika hili neno. Na kabla tuendelee sana, nipo na walimu. Naomba Mwalimu Jones aweze kutufungulia kwa ombi.
Hebu tuamini na tuombe. Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako wakati huu. Baba, tunainua na kulisifu jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa mibaraka yako. Tunakualika mbingu hili ukuwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina. Sasa mpenzi mtazamaji, leo tunachanganua tu kuwaona watu kwa mtazamo wa Yesu. Na unajua kuna mambo hapa ambayo tunayaangalia. Mwalimu macho.
Macho.
Hapa ana macho manne. Sisi hapa macho mawili.
Ni mawili mawili.
Inategemea. Na watu wengi wana macho hawaoni, wengine wana macho wanaona. Sasa leo tunataka kuona watu kwa mtazamo wa Yesu. Kupitia haya macho ya Yesu, tutaonaje kila mtu tunayekutana naye kila siku? Na tunapoanza shughuli hii walimu, kuna watu waliokuwa na macho labda tu katika muhtasari wa utangulizi. Nataka kuangalia Adamu na Hawa walipoumbwa walikuwa na macho sampuli gani, na baadaye wakawa na macho ya aina gani? Hebu mwalimu, dakika moja.
Asante sana. Pale mwanzo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Adamu na Hawa walipoumbwa waliumbwa katika umbo la Mungu, mfano wa Mungu, na wakawa wanafanana na Mungu. Namna gani? Ni hali ya jinsi vile waliumbwa ni kwa utukufu wa Mungu. Na vile walikuwa wanatembea hata katika mawazo yao, mawazo yao yalikuwa kwamba yanamtukuza Mungu.
Amina. Na sasa baada ya ni nini kilisababisha Hawa akala tunda? Alitumia macho gani? Maana muda wote Mungu amewapa macho, lakini sasa angalia.
Ya kile ambacho kilifanya Adamu, yani Hawa akaweza kuangalia lile tunda likaweza kumfaa. Ni ushawishi ulioingia katika akili yake. Sasa ule utukufu ukawa umetoka. Yale macho ambayo utukufu wa Mungu yakawa hayapo tena.
Ikawa ni macho ya mwanadamu sasa.
Macho sasa ya dhambi ndio yaangalia lile tunda.
Sasa kwa hiyo walimu, ina maana kwamba macho halali au halisi yaliyofunikwa na Mwenyezi Mungu ndio waliopewa wanadamu walipoumbwa. Lakini katika ushawishi wa kiakili kupitia yule mwovu, macho yakabadilika, akaona mtazamo mwingine. Kwa hivyo tuchunge sana akili zetu, maana katika akili hizi macho yanaweza kuleta hasara. Walimu, tusome kitabu cha Mathayo 4:19, Mwalimu Jeremy.
Inasema kuwa akawaambia, nitafuteni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Asante Mwalimu Jones. Hasa Yesu hapa anazungumza sijui na akina nani, alafu anasema atawafanya wavuvi wa watu. Jamani, walikuwa wanavua nini au walikuwa wanafanya nini na ni akina nani?
Asante. Yesu alikuwa anaongelesha kina Petero. Kina Petero, Simoni, hao ndio walikuwa wavuvi.
Oh.
Walikuwa kule baharini wakifua samaki. Hiyo ilikuwa kazi yao. Tangu vile walizaliwa wakawa na hiyo kazi ya kufanya ili kupata riziki ya kila siku.
Hiyo ilikuwa taaluma yao.
Hiyo ilikuwa taaluma yao, kuvua samaki. Na Yesu katika pilika pilika zake za kupita akaona wale wanaume wakivua samaki. Na vile aliwaona, alitazama kwa macho ya kimbingu kwamba hawa ni potential candidates ya kwenda mbingu.
Amina. Na kwa hivyo
Na vile aliwaona akawaita na wakaitika.
Mwalimu Jeremy, kwa dakika moja, Yesu anaposema nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu, watu hao walimfuata ama walirudi kufanya shughuli kiasi?
Naam. Wajua kile ambacho Yesu alichokifanya, aliwaona kwa mtizamo wa kimbingu. Hakuwaona Kwa mtizamo wa mwanadamu.
Kweli.
Ingawa watu walikuwa ni wavuvi, wana wa Zebedayo ambao ni Yohana na Yakobo na pia Andrea na nduguye, wote walikuwa ni wavuvi, ni watu hawakuwa na kisomo.
Naam.
Lakini sasa Kristo anapowaita wanamfuata, hawakuweza kusita, watakuwa wavuvi wa watu, lakini si wavuvi wa samaki.
Wa watu.
Waliangalia wema wa Mungu, waliona uzuri wake. Sauti ya Mungu inapokuita hautasita kuweza kuifuata.
Amina. Na sasa Jones, ni mara ngapi tumeitwa lakini tukawa wakaidi? Kwa sababu hawa Yesu anasema nifuateni nami nitawafanya wavuvi wa watu, wajamaa wakafuata.
Mara kadhaa. Mungu wa watu. Mara moja tu. Ilikuwa mara moja.
Wakaacha nyavu zao pale.
Lakini sisi tuitwe hadi lini?
Mara mingi sana sisi.
Hebu zungumza na mtazamaji
Mpenzi mtazamaji, wito wa Mungu inapokuja kwetu tunafaa tuitikie.
akisikia sauti ya wito huo.
Maanake wito huo ni wa mbingu na wito huo unatuitia mambo mema, mambo ya kusikia neno la Mungu ili tuweze kupata uzima wa milele.
Amina. Sasa walimu, kuna miujiza kadha wa kadha Yesu alotenda katika kuishi kwake duniani.
Naam.
Muujiza wa kwanza anabadilisha maji yakawa divai.
Maji. Naam.
Muujiza mwingine ana mikate unajua, na samaki watu wanakula. Muujiza mwingine Lazaro anafufuka. Sasa lakini kuna muujiza ambao ulitendeka mara mbili. Sasa ndio nilikuwa na tafakari katika sehemu ile ya Bethsaida, Mwalimu Jeremy, nini kilitendeka pale Marko 8 ile?
Naam. Ukisoma katika kitabu cha Marko 8:22, mtazamaji, unaona ulikuwa na mtu mmoja kipofu, na mtu huyu alikaa pale akiombaomba mara nyingi. Lakini kisa hiki kinatuleta, kulikuwa na watu wawili ambao walitazama wakaona huyu mtu alikuwa na hitaji la kuponywa ili aweze kuona. Na walikuwa wamesikia habari za Kristo
Kweli.
Yesu.
ambaye ni mponyaji. Ndio maana wakachukua hatua, wakambeba, wakamleta kwa nani? Kwa Kristo.
Kwa Yesu.
Sasa kufika kwa Yesu wakamsihi afanye nini? Amponye. Unaona hiki kisa kinatupatia nini? Kinatupatia mhimizo fulani kuwa wale ambao tuko pamoja nao karibu lazima tuchukue hatua. Watu hao walichukua hatua, wakambeba yule mtu, wakamleta kwa Yesu.
Yesu.
Ndipo akaweza kupata ule uponyaji.
Asante Mwalimu Jones.
Naam.
Katika miujiza alofanya Yesu, angalau asilimia kubwa ilikuwa ni rafiki au mtu wa jamaa ndiye aliyehusika kuleta watu kwa Yesu.
Naam.
Kweli au si kweli?
Kweli kabisa.
Sasa mimi na wewe tutahusikaje kuwaleta watu kwa Yesu?
Asante sana. Wito tuliposikia, maanake tulisikia wito, ndio unaona tunashika hili neno. Ni kwamba sasa tunafanya kazi ya kupeana injili hii kwa watu ambao hawajamfahamu Yesu. Ili hao watu wapate nafasi ya kupona. Kupona namna gani? Kupata uzima wa milele. Maanake kurudi kwa Yesu kumekaribia. Na kwamba watu wanakufa katika dhambi. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa sana kama watu wa Mungu. Tukue wangwana katika neno hili, ili kupeleka neno hili kwa wale. Tuna hilo kazi kubwa sana.
Asante. Hapo hapo walimu, bado ningali kuna jambo ambalo nataka mtazamaji aweze kulielewa. Shughuli kubwa ambayo ilifanyika hapa Bethsaida inatufundisha jambo moja: watu waletwe kwa Yesu. Lakini Mwalimu Jones na Mwalimu Jeremy,
Naam.
Naam.
mara nyingi unapokutana na mtu kumletea habari za Nyasaye, wewe unataka abadilishe jinsi anavyovaa ili aje kanisani. Wewe unataka abadilishe anavyokula, alafu ndio aje kanisani. Sasa jukumu letu haswa ni lipi? Ni kuwaleta watu wakutane na Yesu awabadilishe, au ni kuwabadilisha kwanza alafu waje kwa Yesu? Mwalimu Jeremy.
Wajua sisi hatuna uwezo wa kumbadilisha mtu. Wale watu wawili hawakuwa na uwezo wa kumponya yule. Na ndio maana walichukua hatua kumleta kwa Yesu ambaye ni mponyaji. Nasi sisi ambao ni Wakristo hatuna uwezo wa kumbadilisha mtu kutoka hali yake. Ila ni Kristo. Tumlete yule, mlete kwa Kristo aweze kupata uponyaji na abadilishe maisha yake kwa ujumla.
Mwalimu Jones.
Asante. Naam. Unaona mwalimu, ni kwamba sisi tumekwaza neno hili la Mungu. Sisi wa Kristo.
Wa siku hizi.
Mhm.
Manake tunasoma neno la Mungu, tunataka kwanza mtu abadilike ili aje kanisa.
Mm. Ehe, kabla. Mhm.
Hiyo itakuwa makosa, hiyo si kazi yetu.
Mhm.
Na Mungu hakusema tupeleke injili jinsi hivyo.
Mhm.
Mwenye ako na nguvu ni Yesu.
Mm. Mhm.
Sisi ni watendakazi wake.
Mhm.
Tunafaa tuko na kazi moja tu.
Mm.
Mpenzi msikilizaji, sisi kazi yetu ni kupeleka ujumbe huu kwa yule ambaye hajasikia.
Mm. Mhm.
Tunapomleta kwa Yesu, kazi yetu imeisha, tumenawa mkono.
Mhm. Yesu afanye kazi yake.
Yesu afanye kazi yake.
Afanye kazi yake.
Amina. Sasa mwalimu, bwana huyu ameletwa, ameguzwa, alafu amepona.
Naam. Hakuweza kupona. Mguso wa kwanza aliweza kuguswa.
Ai, kwa nini? Mhm.
Yesu alipomuuliza, je, unaona nini?
Mm. Mhm.
Akasema, ninaona kama ni miti inatembea, watu kama miti inatembea.
Mhm.
Naona.
Mm.
Sasa inamaanisha nini?
Mm.
Huyu mtu hakuwa na imani.
Mhm.
Wale ambao waliomleta ndio walikuwa na imani.
Walikuwa na imani.
Mhm.
Naona.
Mhm.
Sasa ilihitaji imani yake sasa imponye ndipo apate macho ya kuona
Mm. Mwalimu, alipoguzwa mguzo wa kwanza aliona watu kama miti.
kama miti.
Hasa sisi katika maisha ya kila siku tunaweza kuona mtazamaji kama miti inayotembea.
Kwa sababu gani?
Eh.
Sisi tunapokuwa mara nyingi, sababu hilo swali ambalo umeuliza, mtu anapokuja kanisani, kwa nini tuone mtu huyu kama mtu unaotembea?
Mm. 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 Mm.
Tunajaribu kuangalia yale maisha yake ya kitambo.
Mhm.
Unaona, hatuoni kama ni mtu amebadilika, amekuwa mtu wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana macho yetu mara nyingi tunaangazia zile tabia zake na mienendo yake ya
Zawadi.
Ya kitambo.
kitambo ya zawali.
Mm. Kwa hivyo hatuoni vyema.
Sasa hatuoni vyema tujue huyu mtu sasa alipoingia kanisani amekuwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Tukiwaangalia watu kwa mtazamo wa macho ya kibinadamu, tutawaona kama miti
Kama miti
Kama miti inatembea,
inayotembea, na kwa hivyo si watu.
inayotembea, si watu
si watu.
Na lakini Yesu anatuagiza hapa kwamba tuweze kuwaona kila mtu kama possible candidate wa wapi?
Kwa mtazamo
wa
Wa
wa mbingu.
mbinguni.
mbinguni. Mwalimu Jones, kwa nini alihitaji mguso wa pili?
Naam. Asante sana. Pia nasi tunahitaji mguso wa pili. Maana yake ni kwamba mguso wa kwanza, huyu hakuwa na imani, na alipoleta kwa Yesu, Yesu akambadilisha.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu hana imani ile ambayo inatosha, ni kwamba akabaki katika ile hali yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Sisi nasi, mpenzi mtazamaji, Wakristo wote tunaitwa ili tupate mguso wa pili.
Mhm.
Maana yake ni kwamba Yesu mwenyewe akuwe ndani yetu ili atubadilishe kabisa, tuweze kuona katika mtazamo wa mbingu.
Mhm. Mhm.
Maana yake ni kwamba unajua bado tunaishi katika dunia ya dhambi.
Mm. Ulimwengu huu eh.
Tunaishi katika ulimwengu wa dhambi.
Mm.
Na kuna shida ambazo ziko katika dunia na majaribu ambayo yanaletwa na mwovu shetani kila mara, kila wakati.
Mhm. Mhm.
Hata katika msimu huu wa corona ni kwamba unaweza pata kwa sababu ya kukosa kazi, umefutwa kazi, hauna kazi, hauna fedha, hauna hela, ikawa kwamba sasa unapata majaribu ya kutokuwa na chakula.
Mm. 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 Mm.
Sasa utafanyaje? Uende uibe, uende ufanye nini? Unaona mambo kama haya. Sasa Yesu anatuita kwamba kwa kweli tuweze kumtegemea yeye katika mguso wa pili.
Mm.
Tunapokuwa na imani kwake, ni kwamba tutakuwa tunaweza kuangalia kwa mtazamo wa kimbingu na tutakuwa tunaangalia kila katika usawa wa mbingu.
Asante mwalimu. Kwa nini alihitaji kuguzwa kwa udongo?
Asante.
Mm.
Yesu alipomuuliza ule kipofu kwamba unaona nini?
Mm. Mm.
Akasema naona watu kama miti wanatembea.
Watu kama miti. Mm.
Yesu akachukua nafasi ya pili sasa.
Mm.
Wakaenda naye nje. Na walipoenda naye nje, akashika udongo, akanyunyiza maji na kukuza macho yake.
Mm. Mm. Mhm.
Unapoangalia katika Mwanzo ni kwamba mwanadamu aliumbwa kutokana na udongo ule ule.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Yesu mara hii ya pili, mguzo wa pili ni kwamba anafanya kile kitu tunaita recreation, ama
Yeah, anaumba upya.
Anaumba
anaumbwa upya.
Mhm.
Kwa hivyo kila mtu katika hili akuwe na mtazamo wa mbingu, ama akubalike katika mbingu, ama afikie ile kimo cha Yesu, tunafaa tuumbwe mara ya ngapi?
Mm. Mm.
mara
Mara ya
Mara
ya pili.
pili.
ya pili.
Asante mwalimu. Na ndio maana Daudi anasema katika Zaburi 51 ukielekea aya ile ya 10 anasema uniumbie moyo mpya.
Moyo mpya.
Lazima tuumbwe upya ili tuwe na mtazamo halali, mtazamo halisi wa kuona mambo jinsi yalivyo.
Upya. Halali kabisa kabisa.
Naam.
Mwalimu, kuna mambo ambayo yanahitajika kukubalika.
Kabisa.
Hebu angalia hapa. Wapo Wasamaria, wapo Wayahudi. Sasa hebu tupe habari, hawa ni akina nani?
Nashukuru sana mwelekezi. Unapoangalia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura 17 inatueleza mahali ambako Wasamaria walikotoka. Walikuwa wametoka katika nchi ya Mesopotamia na waliletwa na mfalme wa Syria. Wakawekwa kwa mpaka mahali tunaita Gerisimu kule karibu na Israeli.
Na Israeli.
Sasa walikaa pale. Jamii hii ilikuwa ikiabudu miungu wa Samaria na Mungu Yahweh.
Hao Wasamaria.
Kwa hivyo walikuwa na imani mbili ukilinganisha na Wayahudi. Unaona? Sasa katika Mungu Yahweh.
Wayahudi hao walikuwa na Mungu Yahweh.
Yeah.
Sasa kulingana na desturi yao iliweze kutengeneza kulikuwa na mpaka kati ya Wayahudi na Wasamaria kiimani au kidini. Sasa watu hawa kukubalika kuwa ni candidate wa mbingu, Kristo anaingilia ili kuweza kutanzua ule mpaka uliokuwa kati ya jamii hizi mbili.
Kwa hivyo kulikuwa na mpaka kati ya Wayahudi na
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 Wasamaria.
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 Na mpaka huo uliletwa na nini mwalimu? Ameelezea kwa kifupi, labda unaweza kusindilia hoja hiyo.
Asante mwalimu. Unapoangalia Wasamaria walikuwa na utamaduni wao. Na katika ule utamaduni wameongeza tena Mungu huyu wa kweli katika ile kuabudu. Ukaona sasa hii kuongeza sanamu haikuwa inaleta dhana nzuri katika hali ya kuomba Mungu.
Sasa Wayahudi walivyowaangalia waliona ni akina nani hao?
Walikuwa wanaangalia ni watu wa mataifa, watu ambao hawastahili hata mbingu, watu ambao hawajui kumwabudu Mungu. Wakawa na ile majifuno kwamba hao ndio wa kweli mbele za Mungu.
Kwa hivyo wakatengeza ukuta, wakatengana, hata wakaandika kwamba Msamaria asihusike na Myahudi katika njia yoyote ile, wasitangamane
Wakatengeza ule ukuta, Wakatengana. Vyovyote na Myahudi kabisa.
Kabisa.
Mwalimu, walikuwa wanashare kisima
Cha Yakobo
Ile ya Yakobo. Ile ya Yakobo.
kiliwaleta pamoja.
kiliwaleta pamoja.
Lakini wakati Msamaria anataka maji, Myahudi hawezi.
Ule hawezi kuja. Hawezi.
Myahudi akiwa anataka maji, Msamaria.
Atakaa kando.
Swali Mwalimu Jones, kwa nini Yesu anapita katikati ya Samaria na yeye anajua fika kwamba astahili kupita miongoni mwa Wasamaria, alistahili apite njia nyingine? Kwa nini?
Asante. Unajua Yesu kama vile katika utangulizi mwalimu ni kwamba he is the master of soul winning, kwamba yeye ndiye mkuu katika hali ya uokoaji wa wanadamu. Na kwa sababu Wasamaria si wanyama, ni watu waliumbwa pia katika umbo la Mungu. Wayahudi vile vile wameumbwa katika umbo la Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja. Hawa watu mbona mtengane? Katika macho ya kimbingu ni kwamba Wasamaria, Wayahudi, hata Wajaluo na Wakisii na Wakalenjin, kila mahali waliko ni watu wa Mungu na wanahitaji wokovu.
Amina.
Yesu akapita katikati pale ili kutoa ule ukuta ambao ulikuwa umewekwa, ili kuvunja hizo minyororo na kuweza kuleta Wayahudi na Wasamaria waweze kutengana pamoja.
Pamoja. Mwalimu Jeremy ameelezea kwa kifupi mambo yalivyokuwa.
Naam. Naam.
Sasa ningependa tuweze kujifundisha mambo kadha kutoka kwa Yesu. Alianzaje? Kuna mambo aliyoyafanya hadi wakasemezana na yule mwanamke Msamaria.
Na ule mwanamke wa Samaria.
Kwa mfano unapoangalia Kristo anapokuja alienda pale moja kwa moja akaketi kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinaunganisha hizi jamii mbili, kisima. Aliketi pale akijua masaa haya ndio Wasamaria wanakuja kuchota maji,
Ilikuwa masaa ya mchana.
Hasa yule mwanamke Msamaria.
hasa yule mwanamke. Na yule mwanamke akawa ndio mwakilishi mzuri sana wa kuweza kuunganisha hizi jamii mbili. Sasa kile tunachokifunza hapa, Kristo alikuja akaangalia jamii ilikuwa inahitaji wokovu. Ingawa ilikuwa imetengwa kwa sababu macho ya mwanadamu yaliwaona kuwa si watu wangestahili kuingia mbingu. Sasa aliwaangalia akajua hawa watu walikuwa wanahitaji, maana walikuwa wanajua vizuri kuwa kuna Masihi atakuja
Asante. Ili tuweze kuwafikia watu ambao labda tumetengana nao katika jamii, Yesu anaanza kwa maji, kitu ambacho Ni cha muhimu
kwa maji,
Nia, tunatumia kila siku.
tu, yani tunatumia hakina uhusiano mwingine wowote ule. Mwalimu Jones, Yesu anapoanzia kwa vitu ambavyo vinawaleta pamoja, hakuenda kuanza kwa Injili kwamba ndio huyu Mungu. Sisi tunastahili kuwafikieje wale ambao hawajamfahamu Nyasaye? Ni mbinu gani tunaweza kutumia ili kuwafikia ujumbe?
Asante sana mwalimu. Hilo ni swali nyeti sana. Manake tumesema tukue na macho kama ya mbingu ili tuweze kutazama vizuri.
Ya kimbingu.
Unapoangalia asoa sisi Waadventista ni kwamba tunaanza kuangalia mtu kama ni msabato kwanza. Tunaanza kutangulia mambo ya sabato. Tunaanza kutangulia mambo ya ubatizo. Na ule mtu anahitaji, hana chakula, hana mavazi, hata ako na shida hata ya ugonjwa.
Hana chakula, hana mavazi,
Kwa hivyo tunafaa tukuwe na mtazamo wa kimbingu ili tuangalie ule mtu holistically, kwa mtazamo wote, kwamba huyu anastahili na anahitaji mbingu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba tuweze kusuluhisha hitaji lake.
Asante Mwalimu Jeremy.
Naam.
Kuna watu ambao tukiwaangalia tunaona kweli hawa hapana. Huo uhusiano sasa mara nyingi tu kwa sababu ya utamaduni, kwa sababu ya mtazamo wa kijamii, tunapowaangalia tunaona kwa kweli mara nyingi tunawaita makafiri, labda ni wezi.
Hawastahili.
Hebu tupe habari mwalimu, fundisho gani tunalipata kutoka kwa mwanamke Msamaria?
Wajua, fundisho ambalo unalipata hapa ni kuwa Kristo aliwatazama wote kwa macho ya kiroho. Walikuwa wanahitajika kuingia mbingu, maana mbingu inanihitaji mimi, inakuhitaji wewe.
Aha.
Nasi pia tunastahili kuweza kuumbwa upya kama yule kipofu alivyoumbwa upya. Akaona watu sasa kama wanadamu. Naona hakuona kama watu wanaotembea kama miti inayotembea.
Kama miti.
Kwa hivyo kile kinachotufanya ni kukosa kiroho wa kuweza kutufungua macho ili tuone watu wote kuwa ni wawakilishi wa mbingu.
Amina. Na kwa hivyo Mwalimu Jones, ni kwamba kila mtu ambaye labda umekuwa ukiwa na mtazamo huo unahitaji kubadilika leo, ile kwamba umuone kwa mtazamo wa mbingu.
Naam. Wa mbingu.
Kila mmoja ana nafasi ya kurithi uzima wa milele.
Amen.
Hiyo ndio kitu tunastahili kuona. Kama kanisa tuwalete kwa pamoja, na kama jamii pia tuwalete kwa pamoja. Neno hili la Mungu lituunganishe. Hasa Yesu anapaa mbinguni, na anapoenda anaambia wanafunzi wake kuna sehemu watakaoanza injili. Hii injili lazima ianze mahali fulani. Mwalimu, hebu tupe habari. Injili hii itaanzia wapi?
Asante sana.
Hapa kanisani mahali tuliko au wapi?
Asante, asante, asante mwalimu. Unapoangalia Yesu kama vile tumesema katika utangulizi, yeye ndiye mwalimu mkuu, tena kielelezi, tena kiongozi katika hali ya kuokoa roho za watu.
Amina.
Na kwa sababu Yesu yeye ni kiongozi, basi tunafaa tuige tabia yake. Angalia vile Yesu alianza injili hii. Yeye alianza nyumbani. Ndio maana yake unaangalia ni kwamba yeye anapokuwa katika ile mazingira ya nyumbani na wale ambao wanatangamana kila siku. Yesu alianza injili yake papo hapo. Si ati alienda Yerusalemu, alianza kule Nazareti.
Alianza kule Nazareti. Na mwalimu, hapo umenikumbusha jambo.
Hivyo hivyo.
Ukumbuke babake alikuwa ni seremala.
Alikuwa ni seremala.
Na pia mama yake mfanyikazi kule nyumbani. Nataka kuona Yesu aliporudi nyumbani kuna jambo lilitendeka. Aliwatii wazazi wake, akawa katika kimo cha kumpendeza Mungu na wanadamu.
Wake. Tena mwanadamu.
Sasa yale tabia zake zote kule nyumbani zilichangia vipi uhusiano wa baba na mama na wale waliokuwa katika hiyo boma?
Kabisa, unapoangalia ni kwamba Yesu akiwa kijana ameanza kuwa katika umri ya kubalee, miaka 12 ameanza kuelewa mambo. Na unapoangalia Yesu akawa ni mtiifu kwa wazazi wake.
Kweli. Alianza nyumbani.
Alianza nyumbani. Ndio maanake hakuna penye iliandikwa katika Biblia kwamba Maria mamake alianza kucomplain kwamba huyu kijana ameanza kuwa mkaidi.
Kunisumbua.
Hakuna katika neno. Hamna.
Ama akabeba fimbo.
Hamna.
Ama Yesu akapigana na watu akaletewa habari.
Ama kugongana na ndugu yake, hamna, hamna. Kumaanisha Yesu alikuwa katika
Alionyesha utukufu wa Mungu nyumbani.
kutoka utotoni akiwa mpaka umri ule. Na unapoangalia ni kwamba pia nasi fundisho kuu kwetu ni kwamba tuanze kupeana injili hii. Si ati uanze kwenda katika miji mikuu. Anza pale nyumbani. Je, watu wa kwenu, watu wako, watu wa kwako, je, wameanza kujua hii neno?
Na hivyo ndivyo swali linakuja.
Wako na habari hili?
Asante mwalimu.
Asante.
Neno hili linakuja katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Yesu anawaambia jambo pale mwalimu. Nini hiki kitakacho wajia hawa wanafunzi? Kitakapokuja watafanya nini na wataanzia wapi mwalimu? Kwa haraka.
Unaposoma kitabu hicho cha Matendo 1:8 ni sauti ya Yesu ikiwaambia wanafunzi kuwa
Ni sauti ya Yesu.
Anawaaga.
anawaaga na akawaambia wakae pale katika chumba cha
Anawaaga na anaenda mbingu.
Chumba cha juu.
juu juu pale, Roho Mtakatifu atawajieni, na atakapokuja atawatia nguvu, na atakapowatia nguvu wataanza sasa kuhubiri neno la Mungu ambao ni Injili ya milele.
Atakapokuja.
Waanzie
Wataanza wapi?
Yerusalemu,
Yerusalemu, waende
Yerusalemu ambayo ilikuwa.
nyumbani, waanzie nyumbani.
Samaria, waanzie nyumbani hapa Yerusalemu, wavuke Samaria ambaye kulikuwa na utengano ule, waanzie wavune hapo, waende mpaka mwisho Libya, mpaka mwisho wa dunia.
Wa dunia.
Mwalimu, ili nianze kule nyumbani ninahitaji Roho Mtakatifu.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo siwezi kutoa huduma kule nyumbani pasipo Roho Mtakatifu.
Huwezi ukatoa tu na kelele kelele.
Mtakatifu.
Ina maana Roho Mtakatifu anatuwezesha kuwa na mtazamo wa kimbingu hata katika nyumba zetu.
Kabisa, kabisa. Nyumba zetu.
Kabisa.
Swali, mke wako ana habari kumuhusu Nyasaye? Je, watoto wako? Unajua ninakuuliza Jeremy, acha nimwache kiasi.
Nataka nijibu.
Mpenzi mtazamaji, tutarudi kuangalia mambo haya huko nyumbani. Je, wana habari kumuhusu Yesu au kuna mambo mengine ambayo hawaelewi?
Yesu.
Usiende mbali, tunakutakia kila laheri unapoendelea kubarikiwa na fundisho hili.
Amina.
Adamu alijiuliza kuona wanyama wawili wawili, huyu afanana na yule, wapita wawili wawili, nami sioni mmoja wa kufanana nami. Huyu afanana na yule, wapita wawili wawili, nami sioni mmoja wa kufanana nami. Mungu akaona si vyema mtu kuwa peke yake, wawili wataambatana, watakuwa mwili moja. Mungu akaona si vyema mtu kuwa peke yake, wawili wataambatana, watakuwa mwili moja. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili moja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe.
Tajiri mtu hupewa urithi kutoka kwa wazazi wake. Mwana hekima huyu ulopewa na Mungu, mshukuru Mungu wa mbingu, usichoke kuomba. Mwana hekima huyu ulopewa na Mungu, mshukuru Mungu wa mbingu, usichoke kuomba. Kwenye raha au huzuni, upendo usipungue. Someni neno lake Mungu, mtapata mibaraka. Kwenye raha au huzuni, upendo usipungue. Someni neno lake Mungu, mtapata mibaraka. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili mmoja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili mmoja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe. Tangu mwanzo ni agizo, wawili wakiungana, wakumbuke si wawili, watakuwa mwili mmoja. Bwana harusi, bi harusi, leo wameunganishwa, si wawili ni mmoja, mtu asitenganishe.
Asante sana mtu wa Mungu, tunakushukuru hukuenda mbali. Tunaamini kwamba umebarikiwa na wimbo uliopita, na lakini bado tungali tunasema kuanza katika hali ya ushuhuda ni nyumbani, mke, mtoto, mama, baba.
Bani.
Kwanza kule nyumbani, iwe ni injili ndogo, inapopatikana nyumbani itubadilishe.
Na ndugu zako.
Mwalimu Johnson, nisikilize. Iwapo mie nitafanya injili yangu kule nyumbani, nilete watu kwa Yesu, nawe ulete watu wako kwa Yesu, na Jeremy tunamwombea pia akipata wake awalete kwa Yesu, tutahitaji crusade?
Nakusikiliza. Abarikiwe.
Hatutahitaji.
Crusade ya nini na watu watakuwa wamejaa makanisa?
Kwa hiyo tatizo kubwa ni kwamba nyumbani hamna injili, inabidi sasa tuende ku Mwalimu
Ndio unaona ni shida.
Naam.
Andrea ananishangaza sana, macho yake ya ajabu. Anapoanza kule nyumbani alifanya nini? Wajua hapo tuko Yohana 1:40-41 pale.
Naam. Andrea kwanza aliingia nyumbani kwake.
Alipata injili kwanza, alimsikia Yohana akizungumza akaikubali, kisha
Aliipata. Na akizungumza kabisa, na akajua huyu ndio Mesaya yule ambaye alikuwa ametabiriwa. Kisha akaanzia kwao nyumbani ndani, akamaliza familia yao, akamwendea nduguye, akamwambia kaka, tumfuate, ndio huyu Mesaya.
akarudi nyumbani, alafu tumempata Mesaya.
Mesaya yule ambaye alikuwa ametabiriwa. Kumbuka huyu Andrea alikuwa na macho tofauti kabisa kwa kumtizama Kristo, na alimtambua kwa Kristo ni Masihi, na alijua kwa huyu ndiye alikuwa ametabiriwa na manabii na amekuja kwa mkombozi. Ndio maana akaanzia kwao ukombozi ule, wema wa Kristo na mapenzi ya Mungu yaanzie nyumbani
Mara nyingi ndugu hupigana kule nyumbani, wanakwazana, lakini Andrea alipomwangalia nduguye alimuona kwamba pia yeye anahitaji hiyo neema.
Anastahili.
Kwa hivyo ndugu mnaopigana mnahitajika kurejesha ule upendo, kwa sababu nyote mnahitaji neema ya Mungu.
kabisa. Naam.
Mwalimu Jones, Andrea huyu huyu tunampata katika sura ya 6 ya kitabu cha Yohana.
Yeah.
Tupe habari.
Asante. Kwanza mwalimu, ningependa kusema jambo hili kwa mpenzi mtazamaji kwamba kuna ile jambo ambao huwa tunasema katika kimombo charity begins at home, kwamba mambo yale mazuri yanaanza pale nyumbani.
Mazuri mema yanaanza nyumbani.
Na unapoangalia hata nyumbani ama familia is the small unit that forms a society. Yani ile kikundi kidogo cha familia ndicho kitakachokuwa hata mji ama ikue mpaka hata ikue nchi, hata taifa.
Hata taifa.
Kumaanisha kwamba the easiest way ama ile njia rahisi ya kuweza kupeana injili itakuwa sisi tukue wangwana katika neno hili na tuweze kupatia familia zetu.
Mwalimu, muda ndio huo.
Wacha nikuje sasa nikupatie habari kwa mambo ambayo hadi ilibidi nisindilie tu. Na unapoangalia
Haya, tuendelee.
huyu Andrea nampenda sana. Kulikuweko na Yesu akawa amefundisha watu takriban 5,000 wanaume, na ikawa ni kwamba unajua ukiongeza wanawake na watoto ni watu 10,000 kuendelea.
Idadi inasonga mbele.
Ikafika masaa ambaye tumbo naye imeanza kulalamika. Ikawa kwamba Yesu naye akauliza swali, kwa sababu anataka wale wangwana pia waweze kushughulika katika kazi hii ya kimbingu. Maanake si waliitwa kutoka pale baharini, wakaacha kuvua samaki, wakawa sasa wanafaa kuvua nini? Watu. Wanapofika hapa, Andrea naona anashughulika. Yesu anauliza swali la kwanza kwamba hao watu naona wamehisi njaa, tufanyeje? Kana kwamba Yesu hana suluhisho, lakini Yesu alitaka hawa waweze kuwa ama kushughulika katika kazi hili. Na Filipo naye anajibu na kusema kwamba nafikiri ilikuwa Petero ama ilikuwa nani?
Andrea.
Mwenye alijibu kwanza kelele ni Filipo.
Ni Filipo.
Filipo alijibu akamwambia Yesu, nafikiri itaikaramu pesa mingi sana, dinari kubwa, dinari mingi, hili hao watu wote mikate ambayo iko katika jiji iweze kuwatosha.
Wale. Haitatosha. Hata ukienda hapo mjini utapata.
Haitawatosha. Sasa Filipo anamjibu Yesu, anamwambia hakuna suluhisho ya swali lako ya kuweza kulisha watu.
Inawezekana.
Hao watu waende nyumbani. Waende nyumbani. Yesu akasema hapana, waende nyumbani. Ndio sasa Andrea ambaye ako na mtazamo wa mbingu anatokelezea na kumwambia Yesu, Yesu Bwana, kuna kijana mdogo ambaye amebeba samaki mbili na mikate 5, lakini najua haitatosha, lakini kuna huyo kijana amebeba kitu. Yesu naye akasema leteni.
Asante. Sasa mwalimu,
Ngoja kwanza mwalimu, wacha nimalize hiyo hadithi maanake ni tamu. Sasa nitaacha mtazamaji kwa hewa akasome.
lakini pia mtazamaji akasome Yohana 6.
Haya, sawa, asante.
Asante. Sasa mwalimu, kinachonishangaza amesema kwamba watu takriban 10,000 wamejaa pale.
Naam. 10,000.
Wamejaa.
Miongoni mwa watu hawa Andrea anatoa wapi macho ya kuona kwamba kuna kijana hapa? Yaani inanishangaza mwalimu. Yaani watu wote hawakuona.
Watu 5,000, huyo kijana peke yake akaonekana.
Alionaje huyo kijana?
Wajua mwelekezi, yale macho Andrea aliyopatiwa mwanzoni alipomtazama Kristo akajua ni mkombozi. Macho yale yale ni ya kiroho, yale yale ndio yalitumika kumwona kuna kijana hapa. Kulikuwa na watu wanaume tupu 5,000, watoto hawakuhesabiwa na wanawake. Lakini macho yale ya kiroho ndio yalimfanya Andrea akaona kuna kijana huku ambaye amebeba samaki wawili pamoja na mikate mitano, kwa sababu hata wale ile samaki zilikuwa kwa mkoba, ilikuwa mfuko ndani. Kwa hivyo inaamini kuwa Andrea alikuwa na macho ya kiroho tofauti na wanafunzi wengine.
Yaani wengine waliona ni kitoto kimekuja kwenye mkutano.
Naam.
Yes.
Andrea akaona kweli ni msaada.
Ni msaada mkubwa.
Hasa mara nyingi ningependa muweze kufahamu jambo hili kwamba hata hapa kanisani, nianzie kanisani, wazee pamoja na viongozi walio na macho ya kimbingu, akiangalia Jones anaona kwa kweli Jones ukimpa kazi ya shemasi anaweza kufagia, anaweza kurembesha sehemu, huyu hapa.
Anza hapo hapo. Na naweza.
Yani macho yale yanahitajika katika kanisa kuangalia vipawa vya watu ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuna yule ambaye labda atawatembelea wagonjwa. Kuna vipawa hivi ambavyo vipo kanisani. Wapo watu wengi wamekaa mwaka mzima, na wewe kama kiongozi huna habari kama kuna mtu pale.
Huna habari.
Kuna hatari mwalimu.
Ni hatari, ni hatari. Kutokuwa na macho ya kimbingu mwalimu, ni kwamba utakuwa una lose opportunity ambaye mbingu ingetumika ama ingetumia hiyo opportunity kuweza kuokoa watu. Angalia, kama Andrea angetaja kwa Yesu kwamba kuna kijana pale Na nashukuru sana kina mama kwa sababu unajua kina mama hawezi tuma mtoto bure.
Hawezi tuma mtoto bure.
Ile mkoba amewekea kamkate kadogo. Kumbe ile kamkate kadogo ndio itaokoa roho za hao watu wote. Na ikawa Yesu akafanya ile miujiza na watu wote wakashiba. Ikabaki takriban
Ni vikapu.
Vikapu 12.
vikapu 12.
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunamwona Andrea ni mfano kwetu sisi kuwaona watu wengine. Wanapoangalia unajua, kwanza mbali kule dukani, alianza hapa hapa mahali alikutana nao.
Hapa hapa.
Vile vile ukienda pale Yohana 12, najua hadithi hiyo ni nzuri. Watu wa mataifa wa Yunani wanakuja, wanampata Filipo, wanamuuliza tunataka kumuona Mesaya.
Naam. Naam.
Filipo anamwendea Andrea, anasema wanataka kumuona Mesaya.
Mesaya.
Pamoja wanawapeleka kwa Yesu.
Leka kwa Mesaya.
Yaani kule ulikoanza.
Inamaanisha Andrea alikuwa na macho tofauti.
Kuona kwamba kila mmoja anahitaji neema.
Kabisa.
Anahitaji.
Anashirikishwa katika kazi ya Mungu.
Mwalimu, anza mahali uliko. Kazini, peleka injili.
Nyumbani peleka injili.
Nyumbani, kanisani, njiani,
Peleka injili.
Peleka Injili.
Peleka injili.
Yaani kila sehemu mahali usisubiri, lazima uingie kwenye mtandao.
Na unajua nini mwalimu? Ningependa kwamba sisi unapata wengine tu huwa Kristo na tumeacha mandugu zetu. Ndugu wa toka nitoke, ndugu wa damu, ule ambaye ulizaliwa naye.
Damu ni nzito kuliko maji.
Lakini unapata kwamba kwa sababu ya kosa kidogo ambayo mlikosana juu ya shamba ama juu ya kitu kidogo, ikawa kwamba imewatenganisha kabisa, ikawa imeleta mipaka kati yenu mpaka hata uwezi ukapeleka injili ile kwake.
Asante. Sasa katika hali hiyo, unajua kuna watu ambao ni wagumu.
Kushughulikia
Tunajaribu kuwashughulikia, kuwaletea habari, ni wagumu jamani.
gumu.
Hey. Yesu anakutana na watu kama hawa. Mwalimu Jeremy, hebu nipe taswira ya Yesu alivyokutana na watu wagumu kabisa.
Yesu. Kwanza Yesu anakutana na Andrea, anakutana nduguye, anaambia nifuate. Hawa watu walikuwa ni wavuvi. Alafu ukimwangalia tabia ya Petro kimbelembele, ni mtu wa kusema kuna kule. Alafu ukija hawa wengine kama ni Yohana na Yakobo, ni watu walikuwa na hasira sana.
Sira ni kubwa sana, sira mingi.
Ni watu ambao ukiwazungumzia walikuwa ni wagumu. Wakina Yudas Iskarioti ni watu walikuwa wanapenda pesa. Unaona? Sasa Yesu anapoita hawa watu wote aliwaweka pamoja, akishughulikia watu ambao ni wagumu wanaotembea pamoja naye.
Sasa mwalimu, asante kwa muhtasari huo. Mwalimu Jones, kuna hatua ambazo Yesu alitumia ili kushughulikia watu wagumu. Hatua ya kwanza, labda nikupe mwelekezo, aliwasikiliza.
Ipo.
Watu wagumu wote walikuwa na mambo yao. Aliwapa nini?
Sikio.
Endelea mwalimu.
Asante. Kwanza unapoangalia katika ile kiza ambacho kinanipendeza sana. Unakumbuka wakati Yesu amesulubishwa. Yesu anapitia machungu. Yesu ameangishwa katika ule mti. Na ameangikwa na damu inatiririka.
Ameangikwa mtini.
Na Yesu anahisi uchungu sana. Katika hali hiyo kuna mwingine hapa anarusha tu maneno mwalimu, watu wagumu sana katika mioyo yao. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, si
Jiokoe.
ujiokoe na utuokoe nasi. Unajua hiyo hata unapoangalia Yesu hakujibu kitu. Alinyamaza, lakini alisikia. Yule mwingine naye vile alimjibu akamwambia, nawe hauna huruma. Sisi tumeangikwa hapa kwa sababu ya makosa yetu. Lakini huyu bwana huyu ambaye yuko katikati hakufanya kosa lolote. Lakini tumeangishwa sisi zote. Alafu akamwambia unikumbuke katika ufalme wako. Unaangalia Yesu anamjibu huyu, lakini hule naye nafikiri alipata habari. Yesu unapoangalia Yesu anaposhughulika na watu ambao wako na mioyo migumu ama watu ambao ni vichwa vigumu, tunaweza sema vichwa vigumu, watu ambao
Zaidi ya Farao.
Yesu anapokutana na hao anaangalia katika macho ya kimbingu kwamba hawa pia wanastahili ufalme wa mbinguni. Kumbe tusiwe wepesi wa kukasirika, tusiwe wepesi wa kuchoka, manake ukichoka hautaweza kazi hii. Ndio manake mwalimu, unapoangalia Hii kazi tunaanza na Roho Mtakatifu.
Asante.
Roho Mtakatifu kwanza anapoingia ndani yako atakupatia uwezo wa kutoa ile hasira, atakupatia uwezo wa kuvumilia, atakupatia uwezo wa kuweza kusikiza.
Mhm. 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 Asante. Mwalimu Jeremy ameelezea vizuri habari hizi, na Yesu nampenda kwa sababu mtu mgumu katika dunia hii tunamoishi, ili uweze kusemezana naye au uweze kufikia mahali, mpe sikio azungumuze yale ambayo angependa kuzungumza.
Naam. Naam. Mpe sikio.
Hata nyumbani wakati kuna kisirani, acha tukupe siri, mama wakati labda amekasirika, Mwalimu Jones,
Mpe sikio.
Unasikia?
mpe sikio angalau atasema mambo yake. Sasa njia mojawapo ya kuwashughulikia watu hawa ambao ni wagumu ni sikio.
Asema bwana. Ni kusikia, ni kusikia.
Kanisa ambalo litakuwa lipeane sikio, taifa ambalo litakuwa nini?
Nipeane sikio.
Lipe sikio.
Na wakati huo huo Yesu anapowapa masikio hawa watu wagumu, aliwauliza maswali na vile vile akawafunulia ukweli. Hizo ndizo mbinu alizotumia. Aliwapa masikio, akawauliza maswali kulingana na jinsi walivyoelezea, na baadaye akawafunulia kweli za mbingu, kwa sababu aliwaona kwa mtazamo wa mbingu kwamba wao wana uwezo wa kufanyika wana wa Nyasaye.
Amen.
Na mwalimu, kisa kimoja nzuri sana.
Sasa ehe.
Kama vile ulikuwa unaongea nikakumbuka.
Mhm.
Unakumbuka wakati Yesu alipokuwa amebatizwa, akapelekwa jangwani, akakutana na mwingine ambaye ni kichwa ngumu kabisa, ambaye alimsumbua tangu zamani, ambaye ni Shetani.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Angalia vile alishughulikia yeye.
Mhm. Ninashukuru. Sasa Mwalimu Jeremy nikusomee Marko 12 angalau aya 28, mtazamaji utasoma hadi 34,
Naam.
Na nne.
lakini nisome 28. Na mmojawapo wa waandishi akafanya nini? Akafika, akawasikia wakisemezana naye wale wanafunzi, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Waandishi na Mafarisayo na wanafunzi wote walikuwa pale. Kwa hivyo akaja akawasikiza, akatambua amewajibu namna gani.
Vyema.
Sasa sikiliza. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Kwa moyo wako wote
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
kuliko yeye.
Ameulizwa swali, amejibu, hajajibu?
Amejibu.
Amejibu.
Amepita pembeni, ametafuta sababu
Amejibu.
Amejibu.
sababu.
Amejibu.
Sasa tatizo letu linakuwa wapi tukiulizwa swali?
Amejibu.
Unajua tatizo letu sisi tukiuliza swali tunamtizamo tofauti
Hasa watu wagumu, unajua wana njia ya kuuliza swali.
kabisa. Sasa tatizo letu tunapoulizwa swali tuna mtizamo tofauti kwa yule ambaye amekuuliza swali.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaanza kumwangalia kwa macho ya nje.
Mhm. Mm.
Naona Yesu alijua huyu pia anahitaji kuwa mwakilishi wa mbingu.
Mhm. Mhm.
Ndio maana alimwambia kwanza, amri ya kwanza, Mungu mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na nini na nini.
Mm.
Alafu amri ya pili, mpende jirani yako vile unavyojipenda. Waona? Kwa hivyo kile kinacholeta hapa tatizo kubwa sisi tunapokuwa tukiulizwa swali na wale wanaotuuliza swali ni vile mitazamo yetu inakuwa ni tofauti ukiangalia na lile swali
Mm. Kwa hivyo tunafunga swali kabla ya kulijibu, au tunalijibu kwa ukali, au tunalijibu visivyo.
kabisa, kwa ukali visivyo.
Haya, sikia aya 32.
Hiyo ni hatari.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Vyema.
Unaona vile ambavyo ameongezea. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe huu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakudhubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Mbali na mfalme wa Mungu.
Sasa angalia, Yesu anaangalia bwana huyu na anapomjibu swali anaona kweli wewe hauko mbali na ufalme wa mbingu. Watu wagumu wape Majibu, kisha waulize na wao wanafikiria namna gani kulingana na hilo
Hilo swali.
Mwalimu, kisa cha Marko 12 ndo hiki tumekisoma. Luka 23 umeshaelezea kuhusu yule mwizi.
Nishaelezea.
Sasa nataka tuweze kuleta taswira hii. Petero, mwizi msalabani na mwandishi huyu, wote walikuwa wagumu kwa njia zao. Yesu aliwasaidiaje watu hawa hadi wakaona ule utukufu wa Mungu? Mwalimu Jones.
Asante sana. Mwalimu, unapoangalia ni kwamba Yesu kwanza, kwa sababu ya kuwa na macho ya kimbingu, kwa sababu ya kuwa na macho ya kiroho, akawa anaangalia shida ambaye huyu mtu anapitia, na anapoangalia lile shida anaishughulikia kulingana nayo. Ni kwamba unapata hata kuna ule ambaye ni mwanasheria alikuja akamjaribu Yesu siku moja. Na unaangalia Yesu vile anamjibu, anamuelekeza vizuri sana mpaka akaridhika. Yesu pia anatufundisha kwamba pia nasi tunafaa tuombe Mungu atuwezeshe kuwa na roho hule hule ambaye alikuwa nayo, ili tuweze kuwa na macho ya kimbingu, tuweze kutazama tunapoletewa swali, tuweze kujibu kulingana na neno la Mungu. Na unapoangalia mwalimu, ni kwamba hebu tuweke katika application. Sisi unaona tunapitia katika karne hii ya 21. Kumekuwa na maswali mengi chungu nzima. Hata watu wakawa wamejigawa hata katika kanisa. Unaona kuna wengine wanaanza kusema sasa mimi ni wa sijui dhehebu fulani, mimi sijui ni ya wapi. Unaangalia ni kwamba tusije tukaweka mipaka.
Malizia mwalimu.
Ni hatari sana ukiwa mwalimu, ukiwa Mkristo uanze kuweka mipaka. Ukiweka mipaka utakuwa umemzuia yule mtu asipate mbingu. Kwa hivyo katika minyororo hizi ambazo zimewekwa, kwa kuwa mtu ameanza kusema mimi ni wa dhehebu fulani, umuulize unaabudu Mungu? Kama Mungu ndiye ambaye anatuleta pamoja, basi tutumie neno kufundishana vizuri tena kwa upole mpaka aje katika lile kweli.
Asante. Na sasa asante mwalimu. Sasa ile kanisa lizidi kuwa linahitaji masikio, linahitaji macho ili tushughulikie watu wagumu.
Nacho.
Kabisa.
Na kwa hali hiyo hatuwezi peke yetu. Tunahitaji uvuvio wa Roho Mtakatifu na pia tunahitaji kudumu katika maombi ili Mungu akatuongoze kuwafikia watu wale.
Wa Roho Mtakatifu. Kabisa.
Kabisa.
Sasa kuna nafasi fulani fulani ambazo zinapatikana, lakini mara nyingi sisi hata hatuna habari. Zipo nafasi za kushuhudia, za kumleta Yesu, nafasi nzuri tu, lakini hatuzipati. Mwalimu, kanisa la kwanza kwa haraka, maana mwelekezi ananiambia kwamba muda umekwenda. Kanisa la kwanza watu walichukua nafasi gani ya kuonyesha upendo wa Mungu?
Kanisa la kwanza ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kitakuelezea vile ambavyo walikuwa na ushirika, walikuwa wanakusanya mali zao pamoja, wanakula pamoja, wanaomba pamoja, wanasali pamoja, wanashiriki meza ya Bwana pamoja, na kuangalia jinsi ambavyo kuna watu walikuwa na mahitaji kama mayatima, wajane na kadhalika,
Wakashughulikia yale mahitaji.
Walishughulikiwa vizuri.
wote walikuwa wanashughulikia.
Kwa hivyo walichukua nafasi hiyo, walipoona kwamba kuna watu mayatima wakachukua nafasi.
Naam, kabisa.
Endelea mwalimu.
Alafu sasa unapoona kanisa likaanza kukua na kupanuka na
Likaongezeka.
Ikawa na nguvu
kuongezeka na kuwa na nguvu katika kipindi kile cha kanisa la kwanza, na likiongozwa na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Amina. Na mambo hayo ni mazuri. Kanisa la kwanza lilizidi kwa sababu lilichukua nafasi hiyo, walichukua opportunity na wakaitumia vizuri.
Kabisa.
Mwalimu, Paulo anatafutana sana na mtu anaitwa Titus, na anapoangalia anapata nafasi nyingine au anapata opportunity nyingine kule Macedonia. Endelea mwalimu.
Asante. Unapoangalia kanisa lile la mitume inaitwa kanisa la mitendo ama matendo.
Matendo, mwalimu.
Matendo. Kanisa la matendo. Unapoangalia kanisa letu haiwezi kaitwa kanisa la matendo.
Kwa nini mwalimu?
Kuna tofauti, maanake wale unapoangalia walitumia kila opportunity kufanya kazi la Mungu. Na kwa sababu wale walikuwa wanatafuta neno la Mungu sana, na wakawa wamejazwa Roho Mtakatifu, wakawa wana Mtazamo ule wa kimbingu kuangalia zile opportunities ya kuweza kupeana injili ili watu waweze kuokolewa. Unapoangalia Paulo baada ya kubadilishwa na baada ya kupokea Roho Mtakatifu, akawa anatafuta huyu nduguye ambaye anaitwa Titus, na alikuwa anaeneza injili kule, na alipokosa ule kijana akasema sitaweza kukawia, maanake kule Macedonia nafaa kupeleka injili, maanake Mungu anataka nitumike kule, na akaenda.
Na amefungua njia.
Na haistahili tukae kwa sababu church elder hayuko.
Kwa hivyo haistahili tukae, ukipata nafasi lazima injili iendelee.
Lazima injili iendelee.
Sasa mwalimu, yupo Filipo, malaika wa Mungu anamtokea Matendo ya Mitume 8 ukianzia 26, anampeleka ili akapate nafasi ya kuhubiri.
Naam.
Tupe habari, ilifanyikeje?
Filipo mwenyewe malaika anamtokea, anamuongoza mpaka anakutana na yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka katika taifa la Ethiopia, ambaye alikuwa na jarida ama ni sehemu ya fungu lilikuwa likizungumzia
La Isaia.
Huyo toashi.
la Isaya toashi lilikuwa likizungumzia mambo ya Yesu, ingawa yule Mwethiopia hakuweza kuelewa.
Hakuweza.
Malaika huyu alimtumia Filipo nafasi finyu sana. Filipo alimtokea pale akaketi naye. Je, akamuuliza, waelewa unachokisoma? Akamwambia, je, nawezaje kuelewa na ile hali sijui kunielekeza? Ndipo Filipo akatumia ule muda tu mdogo sana akaweza kumfunulia na kumfundisha. Yule mwanadada akasema, sasa kile ambacho kimesalia si unibatize, na hapa kuna maji. Ile fursa tu kidogo, Filipo akampatiza na akatoweka.
Asante Mwalimu Jones.
Naam.
Ninajiuliza maswali sana.
Unaweza tuuliza hiyo maswali.
Nafasi hiyo ya kuhubiri na kushuhudia Kristo, especially kulingana na huyu Filipo, ni nani aliyempeleka pale?
Ya Filipo.
Nani alijua kuna nafasi sehemu? Mwalimu, tupe habari.
Naam. Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimwelekeza Filipo aende katika ile njia ya Desert Road. Kwa sababu Roho Mtakatifu alijua kwamba mwenye atatokezea kwa hiyo njia ni ule mwanabiashara kutoka Uhabeshi hapa. Na alikuwa amemaliza kazi yake. Na sasa anarudi kwao. Na anaporudi kwao atapitia ile njia. Basi Filipo akapelekwa mpaka pale. Kwa hivyo alipomwona akija, akaona anasoma kitabu cha Isaia. Ndio Filipo akamuuliza swali
ambalo mwalimu ameelezea. Sasa najiuliza, sisi ili tuwafikie wengine tunastahili kuongozwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Na iwapo hatuna Roho Mtakatifu itakuwaje?
Basi sasa utakuwa unafanyia nani kazi? Itakuwa vigumu.
Kwa hivyo tuna
Maana yake ile Roho Mtakatifu ndio iliongoza Andrea kuangalia pale kuna chakula. Hiyo Roho Mtakatifu ndio inafaa tuongoze.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu, mwalimu, yeye ndiye anayetuelekeza mahali kuna mavuno.
Naam. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo jukumu letu ni lipi katika hali hii yote?
Jukumu letu sisi ni kukubali Roho Mtakatifu atuongoze na atuongoze na tukutuelekeze kule tunakostahili kwenda na kile tunastahili kukifanya, si kwa nguvu zetu, ila Roho peke yake ndiye atatuongoza.
Kukubali. Atutumie. Kabisa.
Sisi ni vyombo tu.
Kabisa.
Sasa ili kumalizia sehemu hii walimu, ningependa tu kuuliza tuweze kueleza mtazamaji, je, ni nafasi gani hizi katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunaweza kumshuhudia Kristo?
Naam.
Sisi tunaoishi leo hii, ni nafasi zipi ambazo zipo?
Zipi?
Kwa mfano mwalimu.
Mimi nikisema nafasi ambazo sisi tunazo hasa kwa majirani tunaoishi nao, tabia zetu zitangaze Kristo. Mtu anapokuona anajua huyu ni Mkristo. Yaani kule mahusiano mazuri katika kuwasiliana na watu mnaokaa pamoja na wao. Unaona sasa kile ambacho kilifanya Andrea akamleta Petro kwa Yesu. Aliweza kupata ule ujumbe na akaweza kumwambia. Na sisi pia tunapopata ujumbe, hata majirani tunaokaa pamoja nao, tunaoishi pamoja nao, maana tuna uhusiano na wao kabisa, lazima tuonyeshe tabia ya Kristo iwavutie waje kwa Kristo, na tuone kuwa wote wanafaa kuwa watoto wa Mungu.
Asante Mwalimu Jones. Hasa katika hali ya kumalizia, tumegundua kwamba Yesu ametupa nafasi ili tutumike kuwaona wengine kama potential candidates wa mbingu.
Kabisa.
Hasa katika hali hiyo ya kumaliza, naomba umpe tumaini Mpenzi mtazamaji, yawezekana labda yeye amejiona hafai, ama mimi nimekuwa nikiona hafai, ile tufunganye.
Hafai. Naam, mpenzi mtazamaji, unapoangalia ni kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ndiye ambaye alisema katika Mathayo 9:37 akasema kwamba the harvest truly is plentiful, kwamba mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache.
Mavuno ni mengi. Chache.
Mwenye alisema ni nani?
Ni Mungu.
Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wale ambao ni wavunaji ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hivyo usijitie shaka ukasema kwamba mimi sita qualify kuwa mvunaji. Tumepewa kipao hicho na Mungu.
Amina.
Amina.
Asante mpenzi mtazamaji. Watu wengi ambao wanatuzingira wanatamani sana uzima wa milele. Una nafasi. Basi unaweza kumsihi Mungu akafungue macho yako, afungue masikio yako, afungue moyo wako ili uone nafasi inayokuzingira ya watu ambao wanahitaji neema ya Mungu.
Kabisa.
Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi.
Amina.
Naomba uwe chombo kitakachotumika kuona na kuleta habari njema kwa kila ambaye anakuzingira. Mungu akubariki sana. Katika hali ya kumalizia kipindi hiki, Mwalimu Jeremy katufungia kwa ombi.
Tuombe. Baba wetu, tunakushukuru. Tunajua kuwa wewe ndio ulituumba. Tumepoteza macho ya kiroho. Tunahitaji tena utuguse mara ya pili kama vile ambavyo ulivyomgusa yule kipofu na akaweza kuona. Tunastahili nasi tuone na kuweza kupeperusha bendera hii ya wokovu kwa wale ambao hawajakufahamu. Baba, uko pamoja nasi kwa wale wote watakao kitazama kwenye mitandao juu ya majadiliano haya. Mungu wetu, wabariki na kupatia uelewa wa kuweza kukufahamu wewe. Jina lako litukuzwe, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina.
Amina.
Thank you.
Asante, ubarikiwe.